Mungu anatazama ndani ya moyo kabisa, kwamba kusali unasali, lakini ndani umejaa uwaji, wizi, unyang'anyi na kila tendo baya. Lakini watu wakiona nje, wanaona mtu safi huyu, anamcha Mungu huyu. Unaweza kuona unaona unagawia sadaka watu. Sasa Kornelio, Mungu alipotazama akaona huyu ana juhudi kutafuta, lakini bado hajapatia. Haleluya, hajapatia. Ni kama mwanasheria mmoja alitokea akamkuta Yesu anahubiri mkutano, akamwambia Bwana Yesu. Alipoona uwezo wa Yesu na nguvu za ajabu zinamtoka Yesu na neema inafunika watu, wanatoka kwenye vifungo vya dhambi na kuwekwa huru. Yesu alisema vitu vimtokavyo mtu ndivyo vyojaza moyo wake. Kwa kwenye moyo wake alijaza maisha yake, nafasi ya Mungu haikuwepo, lakini vitu vya kawaida ilikuwa si tatizo kwake. Na Yesu akagusa pale pale kwenye moyo, sikauze vyote, maana tegemeo lako ni hivyo vilivyojaa moyo wako. Kwenye moyo wako kumejaa mawazo machafu, kumejaa uzinzi, kumejaa ulevi, ukahaba, uuaji, dhuluma na kila aina ya tendo baya. Hivi ukauze, ukavitoe, ukaviache. Haleluya! Huyo akaona ni vigumu kabisa kuviacha hivi, lakini anaenda kusali. Mungu akamwambia Kornelio, unatoa hivyo sawa, lakini hujapatia. Tuma, nenda ukamwite Petro, mhubiri wa Injili wa habari njema. Haleluya! Atakuambia ya kupasayo, sio hayo unayofanya kwanza. Ndipo yule akatuma watu, alafu Petro naye akafika kwa Kornelio. Jambo la ajabu la Kornelio, tofauti na wewe na wale na wale na wale, yeye alipotuma mtu, Kornelio akakutanisha mkutano nyumbani kwake, na kwa kuwa alikuwa ni kamanda wa jeshi mkubwa, alialika marafiki zake wote. Haleluya! Akamwambia, jamani, anakuja mtumishi wa Mungu atuambie maneno ya Mungu aliyetumba. Haleluya! Maana maneno mengine yote tunayo, kama ni uwezo wa kidunia tunao, kama ni mamlaka ya kidunia tunayo, kama ni pesa tunazo, kama ni mashamba tunayo, kama ni watoto tunayo, kama ni elimu tunayo, chochote tulicho nacho tunacho, lakini hatuna maneno ya Mungu ya kweli yawezayo kutupa amani. Haleluya! Njooni, anakuja mhubiri wa Injili. Haleluya! Hebu tumpigie makofi Kornelio japo kwa hayupo. Unaonaje wewe? Unaweza kufika kwenye kiwango cha Kornelio, mtu mwenye heshima zake, kamanda wa kikosi cha Kiitalia. Wakati ule wa Italia lilikuwa ni jeshi lililoshinda dola zote. Haleluya! Lina uwezo, hakuna dola lingine lilofurukuta. Na huyo alikuwa kamanda mkuu jenerali katika kikosi hicho, lakini alikuwa anamtafuta Mungu. Hii ndio tofauti. Sema amen. Wako watu wanamtafuta Mungu Bwana, hata kama wewe hujali, lakini wako wanamtafuta Mungu. Wana akili zao, wanajua Mungu yuko wapi aliyetuumba. Maana tunalala tunaamka, yuko aliyetuumba, ambaye kama angeshika uhai wetu tusingeamka. Yuko, wanamtafuta. Haleluya! Huyu Kornelio akaamua kumtafuta Mungu. Yuko wapi Mungu anayesababisha nilale niamke? Hata nikisema leo silali, nikakaa kwenye kochi, ghafla nitakuta nishalala. Haleluya! Yuko Mungu ambaye anajua nilipoteremka kwenye kitanda changu nilitangulia mguu fulani. Wewe ukiulizwa hujui, hata leo uliamka ukatua mguu wa kwanza upi? Yuko aliyekuumba. Haleluya! Yuko anayesababisha utoe pumzi na kuirudisha, anaitwa Mungu. Huyo lazima umtafute. Haleluya! Kornelio alijua Akasema hivi vyeo ni vya hapa duniani na utajiri ni wa hapa, vinakwisha. Wangapi walikuwa matajiri leo wameacha watu wanagombania. Wangapi walikuwa na vyeo wamfukiwa ardhini, hawapo leo. Wako wapi? Lazima watafika mbele za Mungu. Maandiko yanasema wanadamu wote mwisho ni mbele za uso wa Mungu. Hata ukimbie mpaka mwisho utazunguka, utatokea pale pale. Na mfano wake ni taratibu za dunia. Leo mnaita fashion. Wewe angalia fashion, hakuna jambo jipya. Mwandishi mwenye hekima anasema kama limetokea lilikuwepo zamani. Haleluya! Kuonyesha kwamba maisha mtu ni pale pale. Hata angesema nakimbia kwenda mbali, anarudi hapo hapo. Unazungushwa hapo hapo kwenye kiganja cha Mungu, unatembea kwenye mkono wa Mungu. Ndio maana unapumua, ndio maana unaenda kulima unapata, ndio maana unazaa unazaliwa, ndio maana unafanya kazi unakuwa hai, kwa sababu unatembea kwenye kiganja cha Mungu. Laiti ungejua ungemtafuta, maana yuaja tena yuaja upesi. Na Biblia inasema kwa kila jicho litamwona na kila mwenye uhai atasimama mbele yake. Utatoa hesabu ya maisha unaishi duniani, ndipo utajua yuko aliyeniumba. Laiti ningejua ningemtafuta madamu anapatikana. Haleluya! Hii ndio sababu ya Injili, kwamba mwanadamu, weka maisha yako kwa Mungu. Yuko aliyekuumba, usijidanganye, utafikia mwisho tu. Injili ni mwito, inasema rudi kwa Mungu wako, tengeneza maisha yako, patana na Mungu wako kabla ya kuondoka duniani. Maana ukichelewa kupatana na Mungu wako ukiwa hai, utakuwa umepoteza nafasi kuliko dhahabu, maana haitarudi. Maandiko yanasema watu wamekaa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Hakuna wokovu ng'ambo ya kifo. Hata ungesali kwenye kaburi bilioni 1 ya maaskofu na mitume na manabii, wangepiga vinanda vya staili zote, bado kama ukokoko unaenda motoni tu. Wakati ukiwa hai ndipo wakati wa kupatana Mungu wako. Unaitwa mwanamke, sikia wewe unasikia maneno haya. Yesu anakuita rudi toka dhambini, uje kwa Yesu aitwaye Kristo apate kukusafisha maisha yako, atengeneze njia zako zipatane na Mungu wako. Sema amen. Haya Kornelio alijua, akasema pamoja na kwamba mimi ni kila kitu nacho, lakini yuko aliyeniumba, lazima nimtafute. Bila kupatana naye siko salama, nitatupwa jehanamu tu. Akaanza kumtafuta na Mungu naye alikuwa kwa Mungu huwatafuta watu, naye Kornelio anamtafuta Mungu, basi wakakutana Mungu. Ukimtafuta Mungu utakutana na Mungu, maana Mungu huwatafuta watu. Sema amen. Jioni leo Yesu anakutafuta. Binti, Yesu anakutafuta. Baba, Yesu anakutafuta. Mwanamke, Yesu anakutafuta. Maisha unaishi ni hatari tupu. Patana na Mungu wako, maana dunia imewekwa akiba kwa moto, itakusanywa kama karatasi na kutupwa motoni. Hapo ndipo wenye dhambi wote watakapoomboleza, hakuna atakayesikia, maana yule aliyekuumba atatia vidole kwenye masikio yake asisikilize kilio chochote, ili ufikie mwisho. Haleluya! Hii ndio maana ya kilio cha Injili. Mahubiri haya ni kilio cha mwito kwa Watanzania, kwa wanadamu, kwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Ni mwito. Mungu anakuita, anasema tengeneza maisha yako. Dhambi ulizo nazo zitakupeleka pabaya. Yesu alikuja Kornelio akasema lazima nimpate Mungu. Akamwambia ndugu zangu karibu. Watu wakajaa, kwa sababu walikuwa na jumba kubwa. Wakajaa nyumbani kwake, watumishi, maafisa wenzake, majirani, wote wamengojea wasikie neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu ndio ufumbuzi. Neno la Mungu ndio jibu. Neno la Mungu ndio linashikilia dunia. Neno la Mungu ndio limekamata dunia. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Likiondoka na Mungu dunia haipo, wala kuna yeyote atafanya chochote. Sikia habari za neno la Mungu. Jiokoe nafsi yako, piga mbio uje kwa Yesu Kristo anakuita. Zungame dhambi.
Haleluya! Yesu anakuita Mtanzania, Yesu anakuita mheshimiwa, Yesu anakuita mfanyabiashara, mkulima, binti, baba, msomi usiyesoma, tajiri kwa maskini, mweupe mweusi, yeyote anaitwa. Wito wa Injili, Injili inamwaga kuita watu, maana wakati tulionao ni wa mwisho, ni wakati wa kumalizia, wakati wa kufunga mlango. Utafika wakati ambapo mlango utafungwa. Maandiko nasema watu watapata kilio au kiu na njaa, si ya kukosa ugali, lakini njaa ya kutafuta wokovu usipatikane, njaa ya kutafuta usalama wa kupatana na Mungu, lakini Mungu atakuwa amesema yatosha. Maana kama ni tangazo, wameenda kote, hapo hakuna atakayejitetea, wote watasimama mbele yake. Leo patana na Mungu wako, leo mgeukie Yesu Kristo, leo kimbia uje kwa Yesu, leo tengeneza mlango hata kwa watoto wako.